Alafu chafu. Chafu mimi ndio kielelezo cha wachafu. Amen. Leo mimi napiga suti mimi. Baba akaona ngoja nimnunulie kaptula inayofanana na akili yake. Alinunulia kaptula ngumu, kaki ya zamani, mzee mwenzangu, ngumu hiyo. Kuifua mpaka uwe bouncer kwa kwenye jiwe ngumu, haijulikani mbele wapi nyuma wapi. Iko kama mfuko wa karatasi. Leo Mungu ametutoa mbali wapendwa. Ulikuwa unapanga chumba kwenda toilet mpaka ukoe. Kuna mtu kwani wewe nani? Leo una nyumba yako unaoga uko we! Mtukuze Mungu mpendwa, mkumbuke Mungu. Ile kaptula baba alinunulia nikitembea nalia. Yaani hapa ikigusana ngumu inagusana basi. Bwana, yani bwana unaibu nikisimama wanafunzi wanaanza. Na baba anasema ifiche hiyo nikupige mpaka utaondoka duniani. Sasa mbele hakujulikani wapi, nyuma haijulikani wapi. Nikaitoboa, nilikula fimbo. Nijue mbele. Leo navaa suti mimi leo. We muogope Mungu mpendwa, amen. Ungelitoa gauni lako la kwanza leo ungelikataa leo maonyesho. Kiatu chako cha kwanza ungekikataa, kinanitosha, kimekaa upande na unapiga penalty. Lakini ndio unacho, huna hela. Amen. Ulikuwa na simu umefunga raba bendi kama imepata ajali. Leo una smartphone we. Ikilia kama gari inarudi tie tie, namba zote zimefutika, unabuni tu. Ikipigwa kwenye gari nitakupigia baadaye. Aibu tu. Amen. Yeye ikianguka betri kule unaokota tafikiri fundi simu unaunganisha. Leo una smartphone ya 300,000 we. Mkumbuke Mungu mpendwa. Jambo la pili, jambo la shukrani. Jambo la tatu, la nne, tunatoa kama ishara ya upendo. Upendo sio maneno. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 18. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 18. Watoto wadogo msipende kwa neno na ulimi, pendeni kwa tendo na kweli. Mwite Mungu majina yote, utoi hela. El Shaddai, Jehova ile, Jehova Shama, Bwana. Unaomba mpaka unatemea mate Bwana. Wewe usitutishe na maneno yako. Haleluya. Na hela.